Kweli wanaenda wanakunywa, yani walivyokuwa wanataka Al Ahly ndivyo walivyokuwa wanafanya, wakimkaribisha Kolo mpaka pale kwenye nje ya 18, chance wanazopata zenyewe ndo kama vile unaona wanapiga nje ya 18. Mimi sijaona golikipa wa Al Ahly kwamba kuna ekaeka fulani hivi kaipata, hii inaweza ikawa, mimi sijaona.
Haujaona upinzani?
Sijaona. Yani mimi nilichoona Madunduka alikuwa anapiga nje ya 18. Yani anapiga nje ya goli. It's short of target.
Kwa hiyo leo Al Ahly kama alikuwa nyumbani, mwenzako alikuwa kama yuko ugenini.
Yani wewe zingatia kwamba Al Ahly leo wamecheza walivyokuwa wanataka wao. Yani kama kuna mchambuzi kesho atawadanganya kwamba Simba wamecheza vizuri sana, wallahi nawaambia huyo kawadanganya. Kawadanganya. Labda ajui National Ahly ugenini wanachezaje.
Hawajaonyesha ubora.
Hivi mnakumbuka walivyocheza na Young Africans? Yani wamecheza dakika 90 zile, yani mpaka dakika 80 Al Ahly anatafuta goli lile la mapema, alijiangusha alipati. Anajua Yanga muda wote anaweza akamtia chuma. Walipokuja kulipata goli, haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Yani haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Kwa hiyo National Ahly wamecheza walivyokuwa wanataka wao mechi ya leo. Nilichoona kulikuwa na mapungufu labda yani wale viongozi wa Madunduka wale walivyowatimua wale mastriker wawili kati ya Moses Phiri na Jean Baleke. Yani kama wale waliwaona hawafai, basi mimi naamini hawafai wao viongozi.
Wanalalamika mfumo wa kocha Mwalimu Abdelhak Benchikha siku ya leo, tofauti ambao umeuonesha katika kikosi pengine umesababisha kumpa nafasi kubwa zaidi mpinzani wao kutengeneza matokeo haswa katika dakika za mwanzoni.
Ndugu yangu, kwa kikosi kile Benchika akajitahidi sana. Lillahi rasuli nawaambia, wangetaka wanavyotaka wao wapange ni Kanuti sijui na Ngoma na yule Baba Kasari, wasianze viungo wa shoka watatu pale katikati. Leo zilikuwa hapa hata hamsa tungehesabu, kwa sababu wale jamaa wana uwezo wa kutumia nafasi ambazo wanazipata. Kilichofanya ambacho Simba walikuwa kidogo wana uwezo kwa kuwahimili kwa kaba wale jamaa National Ahly ni kwamba ukimwangalia Ngoma, ukimwangalia Baba Kasari, ukimwangalia Saido Kanuti, alafu bado na Kibu Dennis, wana uwezo wa kusafa na kukaba, kupunguza kasi ya mashambulizi ya National Ahly. Kwa hiyo yani kwa Benchika, kama kutatokea shabiki wa Kolo atamlaumu Benchika kwa kikosi alichoanzisha, kwa sababu kwanza utamlaumu nje una nani? Au wenyewe wanaoanza wenyewe ni madunduka watupu. Yani nje una nani mpaka umlaumu? Yani nje una Paoma Lijobe, una sijui Fred nini ule, sijui Fred funga funga, sijui Koblan sijui.
Kobla ni si Kobla ni si.
Yani utamlaumuje Benchika? Benchika labda ungemkabidhi kikosi kile cha kina Pacome Zouzoua, alafu ndo akapanga watu wa namna hiyo, ndio unaweza ukamlaumu. Lakini una kikosi cha hivi cha madunduka.
Usitoe kodi bwana.
Wakati huo huo
Kwa hiyo shida sio mwalimu, shida ni wachezaji.
Usiwataje, watawaroga bwana.
Quality yao ndogo sana, na tumewaambia warekebishe, warudi tena sokoni, waende wakafanye usajili, lakini bila kupangua kile kikosi yatawakuta mengi mabaya, yatawakuta mengi mabaya.
sister, labda tukwambie kitu.
Hichi mimi niwaambie ni wale ni mwaka robo. Kwani lini mmewahi kuona ameenda nusu? Nchi hii mtu ambaye anavunja rekodi za mashindano ya kimataifa ni Yanga. Sisi ndo wa kwanza kuingia mashindano ya kimataifa robo, si ndo wa kwanza. 69 si ndo wa kwanza. 70 tukacheza tena mara ya pili. Kwa hiyo hata hizi nusu fainali tegemeeni kama Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza. Simu kama inaita hivi.
Simu inaita tena.
Simu na.
Simu zinaingia sana siku hizi goli.
Mudathiri. Halo.
Umegeuza lakini.
Mudathiri, haya basi. Mambo kesho simu zitaita sana. Kwa hiyo wananchi waje kwa wingi, si ndio? Sawa, sisi tuko hapa na cha kukuhakikishia kaka, hatutaondoka bila kufagia huu uwanja. Na tena huyo simu zinaingiliana. No. Majidi jamani. Shekhe, simu zitaita sana, subiri kwanza tunaongea Mudathiri. Tuko hapa tunamaliza. Na tukimaliza hapa tutaufagia huu uwanja kuondoa mashetani ambayo yamewekwa na madunduko. Unajua wameacha mashetani yao baada ya kuwaroga wapinzani, wamejiroga wenyewe. Wamejiroga. Wewe.
Kwa hiyo goli hizo
Lakini Brother Godi,
Ngoja nikate simu zinaita sana.
tuachane na taarifa hii ya upande wa pili, turudi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao kesho anaingia uwanjani. Kumbuka tu kwamba kesho na mechi kubwa sana dhidi ya Mamelodi Sundowns na ambao watu wengi wanawabeza sana, wachambuzi na watu wengine. Wale kwa upande wangu unawaambiaje?
Sisi tunawakaribisha wale ambao walikuwa na focus na uchambuzi wa wiki nzima dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sisi tunataka tuwathibitishie ubora wa Yanga. Nyie mnataka kumjua mkubwa wa taifa hili. Kesho hata Mama Samia tunamkaribisha aje Benjamin Mkapa. Yaani mama atoke nyumbani asiogope kabisa kwamba labda hapa kuna watu watamharibia leo. Mama aje hapa atapata matokeo mazuri. Sisi tunachoamini Young Africans itafanya mageuzi ya mpira wa Tanzania. Sisi ndio tutakaofanya mageuzi ya mpira wa Tanzania.
Godi, unataka kuniambia kwamba mtani safari yake katika michuano hii ndio imefikia?
Bwana, hao ni mwaka robo. Hebu waiteni mwaka robo. Hebu waiteni mwaka robo.
Mwaka robo.
Mwaka robo.
Mwaka robo.
Makolo ni mwaka robo.
Wanasema meza inapinduka kule kule Cairo.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hakuna kitu kama hicho.
Kule kuna msiba mzito, kule ni Uarabuni. Na kama kuna ndugu yangu yoyote Kolo anataka kukata tiketi ya ndege kwenda Misri, yatamkuta mazito, maanake tutamwagiza kanzu zaidi. Lazima tumwagize kanzu zaidi. Watu lazima tuletee kanzu, maana kanzu yangu kidogo leo ya Umu Jumaa naona kama imechoka kidogo. Waniletee kanzu ya Idi. Lakini tofauti na hapo shughuli yao imeisha. Hamna, yani sioni huu Kolo kabisa kashinda ugenini, ameshindwa kushinda bila mashabiki zake hapa.
Kwa mbali nikamwona bwana kocha wa Mamelodi Sundowns alikuwepo hapa.
Kaja kuangalia makolo ambao wanaweza wakamsupport kesho. Sasa kwa kipigo alichokula hawa, nadhani usingizi lazima uwapitie. Yaani kesho washasahau kama kuna mechi ya Yanga na Mamelodi. Kesho tutakuja wenyewe wananchi, tutakuja kupata burudani zetu. Sioni ambaye yani Kolo ataamka kesho aje na kama Kolo yupo basi huyo Kolo ni msaliti. Kama atatokea dunduka kashindwa kuitetea timu yake ikapata matokeo mazuri, eti aje apate furaha, Yanga ifungwe ndio yeye apate furaha. Na ndio hizo akili za kidunduka. Kama atakuja Kolo kuja kuiangalia mechi ya Yanga, aamini Yanga akifungwa ndio furaha yake itapatikana. Kesho anajiongezea mzigo.
Mwanao mchome.
Chome yule ana haki kwa sababu sehemu ya maisha yake kwenye furaha iko wapi?
Ahmed yule.
Semaje amadunduka milioni, kimbilieni.
Wewe shabiki ambaye unaipenda Simba, wewe shabiki ambaye unajua kabisa hii ni klabu yangu, endelea kuisapoti Simba, endelea kuwasapoti wachezaji, endelea kusapoti uongozi ili tuimalize dakika 90 zilizobakia Cairo Misri. Lolote linaweza kutokea.
Kwa mantikio nasema kwamba Simba wasikatie tamaa timu yao.
No, huu ni mpira, ndio maana nakwambia brother. Haya yaliyotokea hapa tayari ishatokea kipindi cha nyuma, kipindi wanacheza Zamalek, japo sisi ile mechi tulishinda hapa goli moja, kufika kule Simba akafungwa goli moja, ikaenda kwenye hatua yani hatua za mchakato wa penalty, Simba akaqualify. Kwa hiyo mpira huwa wao wanaweza pia wakaenda kufanya makosa kama Simba walivyofanya makosa. Ukiangalia upande wa washambuliaji, Simba leo imecheza vizuri sana. Kila mchezaji mmoja mmoja amejituma, lakini ndio uwezo wao umeishia pale. Wewe unacheza mpira kwa asilimia kubwa, unacheza na nani? Wamecheza na timu kubwa, yani wamecheza na dude kubwa la bara la Afrika, timu ambayo inatisha kwa kila kitu ndani ya Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubali National ni timu kubwa, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Tumepiga dakika 90, bado 90 Cairo. Tuwaombee Mungu, wachezaji wajengwe kisaikolojia, mentality vizuri. Mimi naamini lolote kwenye mpira linaweza likatokea.
Bwana, neno moja sasa kwa mashabiki wale wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba.
Mimi labda naweza nikaongea tofauti kidogo na swali lako kwamba mimi ni shabiki wa Simba, naipenda Simba, lakini kuna maneno ambayo labda mimi naongea, kuna watu wanaweza wakaniona mimi tofauti, lakini naombea wawashike sana maneno yangu kwa sababu mimi naipenda Simba, mimi sio chawa. Kuna watu ni chawa ndani ya Simba, hawaitakii Simba mema. Wao wanapenda kulopoka, hawaongei fact kwenye mpira. Lazima mpira uheshimu, usiongee uchawa kwa sababu wewe
Wewe lini umeisifia Simba?
unaongea vitu ambavyo sivyo. Mimi Simba naipenda, kwa hiyo ninajua kabisa kwamba kuna leo, kuna kesho.
Wewe lini umeisifia Simba hata ikifanya vizuri?
Simba inaweza ikaenda kufanya chochote ndani ya Cairo Misri.
Atuambie kwanza, wewe lini umeisifia Simba? Lini kuna mechi hapa Simba ukaisifia?
Naam.
Nyinyi waandishi wa habari nyewe nao ni wanafiki, mnapenda sana watu kuwa
Ndio.
mnapenda watu wanaokuwa
Yani mimi naamini kabisa kwamba quality ndio imeenda kuamua mechi ya leo.
nyie waandishi wa habari nyie wenyewe sio.
Quality imeenda kuamua mechi ya leo. Simba imekutana na mechi ngumu sana.
Huyu lini kaisifia Simba? Lini kaisifia Simba huyu?
Kwa hiyo mwisho wa siku